Karibu Radosports TV. Please subscribe.
Klabu ya Simba imefika salama katika nchi ya South Africa kujiandaa na mechi dhidi ya Orlando Pirates ambayo inatazamiwa kuchezwa siku ya Jumapili, ambapo ni mechi ya marudiano ya robo fainali. Klabu ya Simba iliibuka mshindi katika mechi yake ya kwanza au katika raundi ya kwanza kwa ushindi wa goli 1-0 katika nchi hii ya Tanzania, ambapo waliweza kushinda goli moja ambalo ni la penati. Klabu ya Simba imeweza kuondoka mapema leo hii kuelekea South Africa kwenda kujiandaa na mechi hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumapili, ambapo Simba wameondoka na matumaini makubwa sana, japokuwa mapokezi yao wakiweza kulalamika kwamba mapokezi yamekuwa mabaya tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wakitarajia, lakini vile vile tofauti na jinsi ambavyo waliweza kuwafanyia Orlando Pirates wakati wametia guu au wakati wameweza kutua katika nchi ya Tanzania. Klabu ya Simba, ukiachana na mambo yote ambayo wameweza kufanyiwa katika nchi ya South Africa, imeweza kuingia moja kwa moja kambini na kuanza mazoezi kwa sababu ya kujifua na mechi ya siku ya Jumapili. Inaonekana klabu ya Simba na management nzima imeweza kujikita na iko vizuri kuweza kuandaa mazoezi pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na mazoezi, ikiwepo uwanja pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vikihitajika, vimeenda sawa na klabu ya Simba leo hii jioni imeingia mazoezini rasmi kuanza kuwinda Orlando Pirates, ambayo mechi hiyo itachezwa siku ya Jumapili jioni kwa majira ya huku Tanzania. Klabu ya Simba imeweza kufanya hivyo kwa sababu hawana kitu cha kupoteza wala hawana kitu cha kufanya katika nchi hiyo ya South Africa zaidi ya mazoezi na zaidi ya kuweza kuwawinda au kufanya vizuri katika mechi ya siku ya Jumapili. Uongozi wa Simba ambao leo umeweza kudhihirisha kwa mazoezi hayo ambayo wameanza kuyafanya katika nchi hiyo ya South Africa, uongozi wote wa Simba umeweza kuthibitisha hayo kwa kusema kwamba wameenda huko kutafuta ushindi na wala sio kitu kingine. Ndio maana klabu ya Simba imeamua kuingia kambini moja kwa moja na kuanza mazoezi mara moja ili tu kuweza kuwakabili Orlando Pirates ambao kiukweli wana hamu ya kuweza kushinda, lakini vile vile wana hasira ya kuweza kushinda kutokana na kufunga goli 1-0 katika uwanja wa ugenini. Kila laheri Simba, kila laheri Tanzania katika mafanikio ya soka Afrika. Tunatakia Simba waweze kufanya mambo mazuri ili Watanzania waweze kujivunia, lakini vile vile hata soka la Tanzania liweze kukua kutoka hapa na kwenda katika hatua zingine. Endelea kufuatilia channel yetu bila kusahau kusubscribe na kutani on notification ili usipitwe na chochote ambacho tunakiachia na kukuletea kila saa kila wakati kinachohusiana na michezo kupitia channel yako pendwa kabisa. Asante na bye bye.